Tuelekee nchini Zimbabwe ambapo kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Tendai Biti ameachiliwa kwa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka ya kuchochea vurugu kwa kutangaza matokeo ya kura za wiki jana kinyume cha sheria katika uchaguzi uliokumbwa na mzozo. Biti alirejeshwa nchini Zimbabwe baada ya maafisa katika nchi jirani ya Zambia kukataa ombi lake la kutafuta hifadhi. Mahakama iliamrisha Biti kukabidhi pasipoti yake kwa maafisa na kutohudhuria mkutano wowote wa kisiasa. Biti amesema anasikitisha kwamba nchi nyingi za bara la Afrika haziheshimu mfumo wa sheria wa kimataifa, lakini akaongeza kwamba wataendelea kuzungumzia masuala ya kikatiba kuhusiana na yaliyotendeka wakati wa uchaguzi. Biti ni mmoja wa wanachama 9 wa chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe cha Movement for Democratic Change wanaotafutwa na maafisa wa polisi wa Zimbabwe kwa madai ya kuchochea ghasia kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa wiki jana ambayo chama cha MDC kinadai chama tawala cha ZANU-PF kilifanya udanganyifu kumpa ushindi Rais Emmerson Mnangagwa. Chama cha MDC kinapinga matokeo hayo kikisema kwamba mgombea wao Nelson Chamisa alishinda uchaguzi huo kwa asilimia 56 ya kura zilizopigwa.